Na mshukuru Mungu nilivyowezeshwa, nimefurahi sana. Yaani hapa nilipo nimepata na mtaji, namshukuru Mheshimiwa Tulia ametuwezesha.
Kiukweli mimi binafsi kupata tu hii fursa kwangu ilikuwa ni ushindi, hata kabla sijatangazwa ushindi. Tunamshukuru kwa kutufikia sisi akina mama ntilie, kwa sababu kula chakula cha mtu kama mimi wa chini ilikuwa ni nadra. Mimi sikutegemea, lakini nimefurahi kuona ametuona sisi wanawake wenzie, lakini pia sisi mama ntilie ambao tunapitia mazingira magumu katika kazi zetu. Tunamshukuru kwa kutuwezesha, lakini pia tunamwahidi tutajitahidi kutoka hapa kusogea mbele, lakini tunaomba asituache nyuma, aendelee kutubeba kwa sababu sisi ndio nguvu ya familia.
Sawa sawa.
Naona kama ni neema kwa sababu sijaiona tendo kama hili na sijaiota hata siku moja. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Okay.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na mtaji mdogo, lakini Mungu amenisaidia, katuwezesha mwanamke mwenzetu kutuongezea mtaji. Mimi ni mama nahangaika na watoto, lakini nashukuru sana ameniongezea mtaji, kiwango changu kimeongezeka.
Sawa, asante sana mama. Ili analolifanya Mheshimiwa mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, leo amewezesha wanawake wengi sana kiuchumi. Naona kata kibao, wilaya kibao ziko pale. Unalionaje kama mama ambaye ni mshiriki?
Kwa kweli tumelifurahia wanawake wote na tunamuunga mkono, tunamwombea dua, tunamsapoti pakubwa mno. Ndio maana kila anapofanya jambo lake wanawake hatubaki nyuma, tunakuwa mbele kwa ajili yake. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kujitoa mheshimiwa kwetu sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya.